Dunia imejaa mambo mengi sana. Yapo ya kutisha, ya kushangaza, ya kufurahisha na ya kuchekesha. Lakini kwa hili ni la ajabu sana. Leo nakuletea kijiji chenye watu 62 tu kutoka watu zaidi ya 10,000. Kijiji kilitengwa kwa sababu za uchawi, ushirikina, kulipiza kisasi na wivu. Watu wengi walikimbia kutokana na uchawi, wivu na kulipiza kisasi. Ili kujua zaidi ya kijiji hiki cha kushangaza juu ya uchawi, ushirikina, kulipiza kisasi, wivu na nguvu za giza, nielekee kwenye kijiji cha Trasmoz. Nielekee kwenye kijiji cha Trasmoz kilichowekwa kwenye miguu ya mlima ya Moncayo uliofunikwa na theluji huko Aragon. Trasmoz ina historia ya uchawi kwa karne nyingi sana. Leo nakukutanisha na mtu ambaye alisimulia jinsi ilivyokuwa, na huyu ni Lola Luis Diaz, mchawi wa siku hizi. Ila jifunze ukweli. Ilifanyika mahojiano na kumngojea katika ukumbi wa baridi baridi wa jumba la Trasmoz la karne ya 12 lililoharibiwa kwa sasa. Na hili jumba lililowekwa juu ya kilima, juu ya kijiji, nilitetemeka, alikuwa akisimulia Lola Luis Diaz. Ikumbukwe tu kwamba mwanzo kijiji kilikuwa na wenyeji zaidi ya 10,000. Trasmoz ya sasa ina watu 62 tu, na zaidi wa zaidi watu wanazidi kupungua. Huyu ni Ruiz akisimulia, msimamizi wa jumba hilo. Alimsalimia kwa tabasamu sana huyo mtu ambaye alikuwa akisimulia. Alikuwa na nywele za kijivu, macho ya kijani, nguo za chiki na kompyuta ndogo chini ya mkono wake. Kilio mbali na mipira ya kioo, mishumaa myeusi na kadi za taroti ambazo nilikuwa nikitafakari. Vitu tu ambavyo vilionekana kama wachawi wa mbali juu ya mavazi yake yalikuwa ni pete zake zikining'inia bundi ndogo za dhahabu na manyoya madogo yaliyowekwa na pumbao za dhahabu shingoni mwake. Mchawi mzima wa Trasmoz unaanza hapa. Kwenye kasri hii, alieleza wakati wa karne ya 13, ngome ya wakazi waliojitolea wakati wao kuunda sarafu bandia. Yaani hawa watu walianza kutengeneza sarafu bandia na kuwazuia watu wa Trasmoz wasichunguze chakavu yoyote na machungwa. Walieneza uvumi kwamba wachawi na wachawi walikuwa wakigongana na minyororo na wanachochea malighafi ya kuchemsha uchawi usiku. Ilifanya kazi sana. Trasmoz ilihusishwa milele na wachawi, yaani mpaka sasa bado uchawi upo na inahusishwa na uchawi wa kutisha. Tuendelee. Katika karne ya 13, jumba la Trasmoz lilisikika kuwa uwanja wa wachawi na uchawi. Hii ni story ambayo alikuwa akielezea huyu Ruiz ambaye ni msimamizi mkuu wa wachawi huko Trasmoz. Alieleza kwamba kwa wakati huu Trasmoz ilikuwa jamii yenye kustawi na yenye nguvu, imejaa migodi ya chuma na fedha na kuni kubwa na akiba ya maji. Ilikuwa pia eneo ambalo ilimaanisha kuwa haikuwa ya enzi kuu ya kanisa Katoliki, na kwa amri ya kifalme hailazimiki kulipa ada au ushuru kwa monasteri ya karne ya Veruela. Ukweli ambao ulikasirisha kanisa, kuhusishwa kanisa la Katoliki na hii uchawi. Kwa hiyo Wakati uvumi wa Trasmoz kama uwanja wa wachawi ulipoanza kuenea zaidi ya mipaka ya kijiji, Aboti wa Veruela alichukua fursa yake kuadhibu watu, akiomba askofu mkuu wa Tarazona, mji mkubwa zaidi, aondoe kijiji kizima. Hii ilimaanisha kuwa hawaruhusiwi kwenda kukiri au kuchukua sakramenti takatifu kwenye kanisa la Katoliki. Lakini bado watu waliendelea kuchukua hatua na kuwa wakali zaidi. Jumuiya tajiri ya Trasmoz, mchanganyiko wa Wayahudi, Wakristo na Waarabu, haukutubu, ambayo ingekuwa njia pekee ya kuondolewa mizozo na Veruela iliendelea kwa miaka mingi. Mwishowe ikafika kichwa wakati watawala walianza kupotosha maji kutoka kijiji badala kulipia. Kujibu Pedro Manuel Zimenzi de Ulea, huyu ni mtu mwingine kabisa, bwana wa Trasmoz, alichukua silaha dhidi ya watawala. Lakini kabla ya vitu dhahiri kuibuka, jambo hilo lilitawaliwa na mfalme Ferdinand wa pili, ambaye aliamua kwamba hatua za Trasmoz zinahesabiwa haki. Huko Venezuela, Abey achiliwe Trasmoz baada ya kusikia uvumi wa wachawi. Kanisa kamwe lilisamehe kushindwa, na kwa idhini ya wazi wa Papa Julius wa pili alitupa laana juu ya kijiji hicho mnamo mwaka 1511 na Zaburi ya wimbo wa 108 wa kitabu cha Zaburi, chombo chenye nguvu zaidi kanisa linalo kutamka laana. Walidai kwamba Pedro Manuel na watu wa Trasmoz walikuwa wamepofushwa na uchawi, na kwa kuwa laana hiyo ilipigwa marufuku na Papa, ni tu Papa aliye na nguvu ya kuiondoa. Hakuna aliyeweza kufanya hivyo hata leo, yaani hakuna papa yeyote mwenye nguvu ya kuiondoa Trasmoz katika ramani ya dunia. Miaka iliyofuata haikuwa rahisi kwa Trasmoz. Jumba hilo lilichomwa moto mnamo mwaka 1520 na kubaki magofu kwa karne nyingi. Baada ya Wayahudi kufukuzwa nchini Uhispania katika karne ya 15, Trasmoz ilianguka kutoka kwa takribani wenyeji 10,000 hadi idadi ya watu 62 tu. Nusu yao tu ndio wanaokaa hapo katika hicho kijiji. Kijiji leo hakina maduka, hakuna shule na baa moja tu. Nyumba nyingi hazina shida na mitaa mingi ni tupu. Kijiji cha Trasmoz kimegeuka, kimezungukwa na mlima ya Moncayo iliyofungwa theluji. Kurudi kwenye kasri, Ruiz aliniongoza chini kwenye mwinuko wa ngazi za mnara ambao umerejeshwa nyumba ya jumba la kumbukumbu ndogo ya wachawi na mkusanyiko wa picha nyeusi za uchawi kama vile ufagio, msalabani, msalaba mweusi na matapeli. Kuvuka au tulifika kwenye jukwaa linalotawaliwa na sanamu ya chuma ya mwanamke. Huyu ni Latia Kaska, mchawi wa mwisho kuua katika Trasmoz. Mnamo mwaka 1860, Ruiz alisema mlipuko mbaya ulikuwa umeshaibuka na hakuna tiba wala maelezo kupatikana. Kwa hiyo walimlaumu Latia Kasa kwa vile alikuwa anafikiriwa kuwa kushangaza na usiri. Walimzungushia na kumtupa kwenye kisima kirefu juu ambayo tumesimama kweli. Latia Kasa labda alikuwa mchawi wa mwisho Kuuawa huko Trasmoz, lakini utamaduni wa wachawi umewakana kuwa hai na vizuri katika kijiji cha Uhispania. Kila Juni wakati wa sikukuu ya Feria de Brujeria, soko huuza lotion na potions zilizotengenezwa kwa mimea ya kuponya hallucinogenic na mimea ambayo hukua katika mlima ya Moncayo. Watendaji hutunga tena maonyesho ya kihistoria kama vile kukusanya na kuteswa kwa wachawi wanaodhaniwa. Na mtu mmoja bahati anapewa jina la mchawi wa mwaka. Ruiz ambaye anaishi kudumu katika Trasmoz ndiye karibuni zaidi. Yaani ndiye mtu mchawi ambaye aliweza kupata huo maarufu. Aliendelea kusema, unapaswa kufanya nini ili uhitimu kama mchawi wa mwaka? Aliweza kuulizwa. Ni wazi lazima uwe unafahamu wa dawa ya mimea, Ruiz alijibu, lakini muhimu zaidi lazima ushiriki katika historia na uendelezaji wa vitu vyote vinavyohusiana na Trasmoz. Kuwa mchawi leo ni beji ya heshima, yani baji, yani kama utambuzi au utambulisho wa heshima. Je, unaweza kupiga speli? Mwishowe nilishtuka. Ngome ya Trasmoz ya karne ya 12 iliyoharibiwa ilijengwa juu ya kilima juu ya kijiji, yani huko Trasmoz. Kwa mara ya kwanza, tabasamu rahisi la Louis lilitoweka. Sekunde baadaye ilikuwa imerudi kutupa spell. Hapana. Lakini mimi hutengeneza kioevu maalum kutoka kwa sege na rosemary ambaye hueneza karibu na wewe. Watu huniambia inainua unyogovu, yaani uchovu, na kwamba msiba wao wa bahati mbaya unamlazimu mara tu walipoanza kutumia kioevu. Kwa kweli ameongeza, ni lazima kuamini, vinginevyo haitafanya kazi. Ilikuwa inachelewa na jua lilikuwa limeanza kuchomoza, likitupa magofu yaliyokuwa yamejaa na kurejesha mnara wa Trasmoz ukiwa nuru, wakati taa ikipotea nyuma ya kilele cha mlima wa Moncayo. Kwa maoni hayo na chupa ndogo ya mazungumzo ya mitishamba ya Diaz mikononi mwangu, ilikuwa rahisi kuanguka chini ya spishi ya kichawi ya kijijini. Labda kweli kulikuwa na uchawi hapa. Nilileta nafaka chache za mchere na sacheti kidogo ya chumvi, tiba zote mbili za wakati wote ili kuepusha roho mbaya. Nilipoelekeza kijijini, nikawatupa juu ya bega langu ikiwezekana. Hivyo ndicho kijiji cha wachawi kilichopo huko Uhispania, Trasmoz. Mtazamaji, inawezekana ukawa unahisi kwenu ni wachawi sana au kuna nguvu nyingi za giza, lakini si katika hiki kijiji ambacho kilitelekezwa na watu baadaye wakaamua kukichoma moto na watu wakabaki wachache. Hii ndiyo Hispania, na wengine wengi wanasema Afrika ndiyo naongoza kwa uchawi. Rahasha, uchawi upo kwa wazungu. Una maoni yoyote mtazamaji kuhusiana na Trasmoz au kuhusiana na uchawi ambao unafanyika katika baadhi ya maeneo? Basi toa maoni yako kupitia hapa hapa Siri za Bongo ili tuweze kujuzana zaidi. Ulikuwa na mimi Amsadati, ni kwa kusema endelea kutazama video zilizoko nyuma au zilizouploadiwa katika channel hii ili uweze kujifunza zaidi. Asante, bye bye.